Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaombeni msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumza kwa sababu katika video yetu ya kwanza tulizungumza aya hii inayosema hivi: wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Hii ni aya ambayo inapatikana katika surati Muhammad aya ya mwisho ya 38. Wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Mwenyezi Mungu anawaambia masahaba, Mwenyezi Mungu anawaambia masahaba. Na leo sisi tunahitaji tena aya hii na tutazungumza kisa kama vile kilivyozungumzwa, sio tofauti sana na mara ya kwanza, lakini makusudio yetu, ujumbe huu wa leo tunawaeleza watu wa kawaida. Mashekhe wanajua, mashekhe hili jambo wanalijua, tena wanalijua kuliko ninavyolijua mimi mzungumzaji, lakini wamekusudia kulikataa, wamelikataa. Sasa kama wamelikataa, basi ndio yale ya Mtume Muhammad, akienda mahali pamoja kama hakukubaliwa anakwenda pengine. Kwa hivyo leo tutazungumza hasa kuwataka watu wa kawaida waiulizie aya hii, aya ya 38 Surat Muhammad inasema, wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba, sikilizeni vizuri ndugu zangu, na wewe mtu ambaye si msomi, ichukue hii aya ya 38 Surati Muhammad, kaitalii aya ya mwisho, kimo kipande hichi nilichokisha kukisoma. Kwa hivyo ukiwa unataka Allah akuongoze kupitia aya hii, basi kwanza ifuatilie, halafu uende kwa wajuzi uwaulize haya maneno yaliyosemwa katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, na ilivyosema hivi aya ilivyozungumzwa ni sawa au si sawa. Kama atakwambia hivi sio sawa, basi mwambie akueleze ilivyokuwa sawa. Hivi ndio inavyotakikana. Nazungumza na watu wa kawaida, maanake mashekhe wanajua zaidi kuliko mimi. Mimi ni mwanafunzi, tena mwanafunzi wa chini, sio mwanafunzi wa juu. Basi sasa Allah alipoleta aya hii kuambia maswahaba radhiallahu anhu, anawaambia hivi: kama mtapanyongo, kama mtakengeuka, ikafika wakati nyinyi Waarabu, nyinyi maswahaba zangu, nyinyi Waarabu, mkaona sasa mambo yote na mafanikio yako kwenye dunia, mkaiacha dini, mkaiacha dini. Waarabu mkiiacha dini, Allah anawaambia Waarabu tena maswahaba radhiallahu anhu, na ile imekuja moja kwa moja ila antakuma saa, mpaka siku ya Kiyama. Kama mtaiacha dini, fikira yenu ikazama kwenye dunia na dini, mkaona sasa hamna mafanikio ndani ya dini na mafanikio yamo ndani ya dunia, kwa hivyo mkaiacha dini, Allah anawaambia masahaba, nitaleta watu wengine kinyume na nyinyi, nitawaleta watu wengine kinyume na nyinyi, tena wala hawatakuwa mfano wenu, hao watakuwa na mfano mwingine kabisa. Watakuwa mfano mwingine kabisa, sio kama nyinyi. Wengine kabisa, hawafanani na nyinyi. Wa Irani hawafanani na Waarabu, Wa Irani hawafanani na Waarabu, Wa Irani hawafanani na Wasomali, Wa Irani hawafanani, wako aina ya peke yao. Hawa Waajemi, Mashia wako aina ya peke yao, wao walivyo. Na hii ndio alivyosema Mwenyezi Mungu, nitawaleta watu wengine ambao waliokuwa hawafanani na nyinyi kabisa. Tena hawa sasa nikishawaleta hawa ndio watakuwa wadhamini wa kuidhamini hii dini, kuisimamia hii dini mpaka ifike katika kikomo kile kinachotakiwa. Kwa hivyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia maswahaba, kama mtakengeuka na mkaona kwamba mafanikio sasa yako kwenye dunia, katika dini hakuna mafanikio tena, na ishafika hatua hiyo, Waarabu hawa sasa dini hakuna tena kwao, hawakubaliani tena na dini. Na tunaposema Waarabu hatusemi Waarabu tu peke yake, hata sie Waafrika, hata sie Waafrika. Kwani masheikh wa Kiafrika kama ingekuwa wanasimama sawa sawa kuitetea hii dini, tungekuwa sisi katika hali hii? Tusingekuwa. Lakini na wao vile vile, hata ukimwona mtu anapiga kelele katika dini, lakini ujue yeye anatafuta dunia yake. Akishapata ile dunia yake kupitia mchirizi wa dini, basi dini hana habari nayo tena, atafanya usanii tu ndani ya dini. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini hii aya wanaambiwa Waarabu.
Mwenyezi Mungu alijua kama itafika wakati Waarabu watakengeuka. Kama hivi leo tunaona washakengeuka, washakataa. Wanachukua matirioni ya pesa, wanampa mzungu kafiri, wanampa Trump kafiri pesa zile wanazompa wampe wao, wanaona kama katika kumfanyia hivyo Trump na kumsaidia kumpa mapesa namna hiyo, basi itakuwa salama kwao, waona wao ndio watakuwa katika amani. Kumbe maskini wanajipeleka sasa ndani ya hatari sasa, na wanajipeleka ndani ya hatari ambayo hata huyo mwenyewe Trump, hata Marekani itakuwa haiwezi kuwasaidia. Watamuomba, watarudi, watakuja kwa muomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anawaambia kama mtakengeuka nitaleta watu wengine, na hawa watu nitakaowaleta watakuwa madhubuti, hawawi kama nyie. Hawa watakuwa watu bora zaidi, watiifu zaidi kuliko nyinyi, wanyenyekevu zaidi kuliko nyinyi, waliokuwa tayari kuipigania dini kuliko nyinyi, na watasimama kiume mpaka dini ambayo nyinyi mmeiacha na imeharibika, wao watasimama mpaka itengenee. Nitawaleta watu wengine kinyume na nyinyi. Sasa aliposema maneno haya, Mtume alipoisoma aya hii akawaambia Waarabu maneno haya. Waarabu, mmoja katika wale maswahaba akaona ajabu, akasema watapatikana wapi ambao kinyume na sisi, ambao wao bora kuliko sisi, watapatikana vipi? Watapatikana vipi? Ikabidi aulizwe Mtume na maswahaba. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe Mtume, Mwenyezi Mungu anasema sisi tukikengeuka watakuja wengine waliokuwa bora zaidi kuliko sisi. Hawa watu ambao watakuwa bora zaidi kuliko sisi ni watu gani? Pale kulia kushoto mbavuni kwake kuna sahaba anaitwa Suleiman al-Farsi. Suleiman al-Farsi ndio alikuwa ubavuni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ni Mfursi, ni Muirani, ni mtu kutoka Irani, ni Mfursi na vile vile ni mtu wa Irani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Mwenyezi Mungu atawaleta. Sikilizeni vizuri hapo ndugu zangu. Mtume anamwambia sahaba na anawaambia masahaba wengine, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine. Sahaba anauliza atawapata wapi watu hawa? Watu gani hawa watakaopatikana wa kutuzidi sisi? Mtume anafafanua, anasema watu watakaokuja sasa Allah atawachagua kuja kuisimamia dini hii na kuifikisha pale mahali inapotakiwa ambapo Mwenyezi Mungu anarizika nao, ni watu kutoka Fursi, ni Wafursi, wa Irani, wa Ajemi. Na pale alipo pembeni kwake yuko mtu Mwajemi pale, yuko Mfursi pale. Akawaonesha watu wenyewe ni hawa. Hawa Fursi, yaani Waajemi, yaani wa Irani, yaani Mashia. Haya hakusema yeye, nayasema mimi, lakini nayafafanua na wewe uyajue vile vile. Wafursi hawa, Wafursi wa Iran, hawa ndio watakaoirudisha dini katika mahali pake. Wakati nyinyi Waarabu, nyinyi mshaitupa, hamna haja nayo tena, muko katika kutafuta dunia tu. Kwa hivyo kuanzia pale ikapatikana sasa taarifa rasmi kwamba watu watakaokuja kuikomboa dini, watu watakaokuja kuirudisha dini katika mahali pake kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Wafursi, yaani wa Iran, yaani wa Ajemi, ambao kwa sasa hivi ndio hawa wa Iran. Kama kuna aya hii haisemi hivi, kama aya hii haisemi hivi, labda mtu mwingine anasema hapana, hawa Wafursi sio Wafursi, Mungu kakusudia Wasomali. Hapana, Wafursi manake hawa Mungu kakusudia labda wa Toronto na wengine, basi waseme. Lakini hapa Allah alimuonesha Mfursi, Muiran, wana Muajemi, akasema hawa taifa la hawa ndio watakaokuja kuirudisha dini katika nafasi yake. Kwa hivyo ikajulikana kuanzia pale, na Mtume naye akaingiza yake, akasema lake katika kuipambanua aya hii, akasema fa wallahi, na hapa ambaye yule ambaye nafsi yangu iko katika dhamana yake, imo katika mikono yake, hawa Wafursi hawa wa Irani hawa, itakuja wakati hata kama ile dini itakuwa ishakwenda rijojo, ishakwenda juu, haiwezekani tena mtu mwingine kuirudisha chini. Basi hawa wa Irani hawa Wafursi ndio watakaoifuata kule juu, hii dini wataifuata juu, wataileta ardhini, watu waanze tena alifu kwa ujiti na dini isimame. Hivi ndio kasema Mtume, na hii ndio maana yake.
Sasa leo tunajionea kwa macho yetu wa Iran, wa Fursi, wa Ajemi, Mashia ndio wameshika nafasi hiyo. Na wameshika nafasi hiyo sio sasa. Wao tangu kauli ya Mtume aliyosema, nimekuachieni vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Wao wakaamua moja kwa moja kuongozwa na kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Hawa wote, na ukiwaona wewe ukaona kwamba ukamuona labda ukasikia kuna Khomeini, kuna Ali Khamenei, hawa wote hawa wao wanatoka katika familia ya nyumba ya Mtume. Uelewo wa Iran, wa Fursi, wa Ajemi, Mashia wanaongozwa na watu wanaotoka katika nyumba ya Mtume. Huwezi ukavaa kilemba ukafikia hatua ya juu kuwaongoza Mashia kama wewe hutokani na nyumba ya Mtume. Na hii walianza sio leo, walianza tangu pale mwanzo mwanzo aliposema tu Mtume, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana na hivi hamtapotea, kitabu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo Mashia ndio walioshikamana na watu wa nyumba yangu, waliobakia wote wanasema uongo, hawasemi kweli. Hawasemi kweli. Ukisikia na sisi tunafuata, utamsikia shekhe mashallah, basi kwa baraka ya watu wa nyumba ya Mtume, na huwafuati. Wewe unaongopa tu, unasema uongo, huwafuati hawa. Wanaowafuata hawa ni hawa ambao Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema hawa ndio watakaorudisha imani. Kwa hivyo wa Iran hawaongozwi na asiyekuwa aliyetokana na familia ya Bwana Mtume. Na akasema kwamba hawa Mtume mwenyewe sasa tena akasema kwa kiapo. Sasa mimi na wewe hebu tuyatizame haya maneno ya Mwenyezi Mungu, halafu tuje tuyatizame maneno ya Mtume, halafu tuje tuitizame hali halisi ya sasa. Je, unasemaje? Yasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba nitaleta wengine ambao hao watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Na Mtume akasema ni wa Iran, wa Fursi. Hawa ndio watafanya kazi hiyo. Sasa tizama na hali halisi ya sasa, ni wapi waliojitokeza duniani kuitaka imani ianze tena hapa, ianze tena hapa upe duniani. Nani anayefanya hivyo? Utagundua ni Wafursi. Sasa mtu anakataa, wengine wanakataa kwa sababu wameshibishwa maneno ya Mayahudi na wanatia vipengele chungu mzima vilivyokuwa havina maana, lakini hivyo vyote wanavitia ili isipatikane sababu wao kuingia. Sasa na tunazungumza, makusudio ya YouTube yetu hii ni kuzungumza na watu wa kawaida. Masheikh washakataa, Masheikh washakataa, hawataki. Labda wako wenyewe yako wanaoyategemea, lakini kazi ya kurudisha imani sasa hivi duniani, hii kazi inafanywa na Mashia. Waarabu washakataa zamani, na wanatoa nguvu kubwa, wanatoa mali na hali zao na kila kitu kuwasaidia Wayahudi. Kwa hivyo sasa hivi kuna dini mbili tu, asikwambie mtu. Kuna dini ambayo inaongozwa na wazungu na Waarabu mkondo mmoja, halafu kuna mkondo mwingine unaoongozwa na Mashia na Yemen. Basi ni sehemu mbili tu. Usipokuwa wewe mfuasi wa Ahlulbaiti, usipokuwa wewe unafuata nyumba ya Mtume, unafuata Iran, basi wewe hakuna chengine chochote. Wallahi lazima utafuata upande wa Mayahudi na lazima huko utapotea. Huwezi kusema kwamba mimi namfuata Mtume. Unamfuata Mtume. Kama unamfuata Mtume, maneno ya Mtume ndio haya. Anasema zama zitakuja hawa wa Irani ndio watakaoileta imani. Maana yake kwa kauli hii watu wote wafuate Irani. Tena kasema kwa kiapo, sio kwamba kasema hivi mdomo mtu, kwa kiapo kasema kwamba hawa ndio watakao. Sasa na hii hadithi ipo na Mwenyezi Mungu kasema hawa ndio nitakaowachagua, nitawachagua watu kutoka Iran, Waajemi, Waajemi wa Iran, hawa ndio nitawachagua wafanye kazi, na wameshachaguliwa na kazi wanafanya. Sasa makundi ni mawili. Kuna kundi linaloongozwa na Waarabu na Mayahudi, umoja wa Waarabu na Wayahudi, hili kundi la kwanza, na kuna kundi lingine linaloongozwa na Mashia Waajemi, kama alivyosema alivyosema Allah katika aya yake hii, kama alivyosema na kama alivyosema Mtume. Sasa wewe ukiwa unakataa haya, unakataa kwa msingi gani? Umekataa kufuatwa na Qur'ani, manake wewe unaona Qur'ani hapa umefuata zote, lakini hii unakataa. Ni ukafiri, eh? Ni ukafiri. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini kikamilifu.
Kila aya utakayoiona basi wewe ni juu yako kutii, na wala usije kuwa mpinzani katika aya hiyo. Kwa hivyo na aya hii tunamalizia, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari aliwapa utukufu wa Iran. Tayari aliwapa dhamana ya hii dini wa Iran, wa Ajemi, wa Irani, Mashia, hawa ndio waliopewa dhamana. Sasa wewe kama unasikiliza maneno ya Kiyahudi, unasikiliza maneno ya Wayahudi na Waarabu wa Saudi Arabia na Misri, wao watatoa mali zao na kila kitu kuzimisha haki, lakini haki itakwenda juu. Kwa hivyo tunawaambia watu wa kawaida, watu wa kawaida, haya ndio maneno ya Allah na haya ndio maneno ya Mtume. Kwa hivyo atakayekataa haya, basi ajue ameingia ndani ya hatari. Kwa hivyo tunazungumza na watu wa kawaida, watu wa kawaida wawaulize mashehe wao, je, hii aya ilivyozungumzwa ni kweli ni hawa wa Irani, ni kweli ni hawa wa Ajemi, au kuna taifa jengine? Kwa sababu wamenyamaza mashehe na waumini wa kawaida hawajui, watuoneshe njia, halafu wao watapita wanayotaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.